Hii nchi ina matukio manne. Tukio la kwanza tuliopata uhuru, tukio la pili kumpoteza baba wa taifa, tukio la tatu kumpoteza rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli. Tukio la nne ni nchi kuingia kwenye historia ya kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa weledi mkubwa. Leo Simba inaingia kwenye historia ya nchi hii kuandika tukio la tano kwa kumpa kadi mfalme na kuifata nyoyo yake na roho yake mfalme. Namjua vizuri ni Simba. Vijana tunaishi kwa ushawishi, hasa ukizaliwa kwenye familia ya Mheshimiwa CEO, kuna ule ushabiki, yani baba Simba, basi atajitokeza mtoto mmoja, mimi sipendi Simba, imradi wanapishana na baba. Ukiangalia ukoo wa mfalme Ally Kiba, wote Simba. Aliamua kuleta chachu kwenye familia. Kwa kuna vitu alivifanya kuleta chachu kwenye familia. Namjua huyu. Anapolala namjua, anapoamka namjua, ameshiba namjua, ana chuki namjua. Roho yake niliona ilivyokuwa imepauka. Mimi nikuhakikishie mfalme Ally Kiba, Simba huku sio raha tu ya makombe, sio raha ya ushindi, tuna amani na upendo. Hatuna roho ya visokorokwinyo.